Ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 3, furaha, nderemo na vifijo kwa Mungu aliyetupa afya na uzima wa kuiona leo, ashukuriwe sana. Kila kona, kila sehemu ya mitandao ya kijamii nao ni stories zinazosemekanika au tetesi zinazohusisha kuvunjika kwa mahusiano kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Na hii imeanza juzi baada ya Diamond Platnumz kwenda nchini Marekani kwa ajili ya tour yake ya Europe. Na kuanzia siku ya Jumamosi, Tanasha alianza kuweka mafumbo mengi sana kupitia Insta story yake na watu kuanza kutafsiri jumbe hizo kuwa ni malalamishi ambayo yanatakiwa kumfikia Diamond Platnumz. Lakini pia watu waweze kufahamu what's going on. Sio story. Story ni kwamba kwa mujibu wa peji nyingi za udaku zimekuwa zikiripoti kwamba inasemekanika yule video vixen wa kwenye video ya Jeje ya Diamond Platnumz ndio anayechepuka na Diamond Platnumz right now. Lakini pia huko Marekani alikoenda Diamond Platnumz kwa ajili ya tour yake ya Europe, inasemekanika kwamba wako wote. Asikwambie mtu babu, kushare penzi, aya, inauma sana. Wahehe nasikia wana hasira mbaya, wanachukuaga kamba na kujitundika. Mkuria, we, inageuka vita ya tatu ya dunia. Kabila la kwenu mwanangu faida imekaaje hii? Mkiwa mna hasira inakuaje? Dropesa comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Sasa tutete nawe mwanangu wa faida. Je, lina ukweli kiasi gani kwamba yule manzi atakuwa anachepuka na Diamond Platnumz au pengine ndo anategemea kumwangusha Tanasha Donna kwenye penzi la Diamond Platnumz? Maana sio kwa ile miuno ya kwenye Jeje. Jamani, kama ni kweli wakubwa wanafaidi sana. Nimekusanya kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, push la kutosha kabisa kutoka kwa Frank Nozo ambao anapatikana pale Sinza Makaburini, karibu kabisa na Fast Food. Mbali na hiyo, David Sportswear wanahakikisha chini kabisa umependeza kwa araba kali. Pia unaweza kuwacheki kupitia kwa maana ya Instagram @DavidSportswear, lakini pia Frank Knows on Instagram @FrankKnows. Enjoy.